Wakati mwingine tunapaswa kujifunza namna ya kuharibu vitu ili tuweze kujua namna nzuri ya kuvitengeneza. Jamii yoyote unapotaka kuiharibu, njia nyepesi ni kuinyima elimu. Lakini hata kama utawapa elimu, hakuna njia bora zaidi ya kuharibu jamii kama kuinyima nidhamu, kwa sababu dunia haijawahi kushuhudia sumu kali yenye kuzalishwa zaidi ya sumu inayopatikana baada ya elimu kuwekwa mahala ambapo hakuna nidhamu. Maana yake ni hivi: msomi yoyote anapokuwa kwamba ana elimu lakini hana nidhamu, hana atakachokizalisha isipokuwa ni matatizo au shida kubwa inayoweza kupelekea hata ulimwengu mzima ukaangamia. Na ili tuweze kuharibu nidhamu za watu, njia nyepesi ni kuharibu nidhamu za wanawake au nidhamu za kina mama, kwa sababu kina mama ndio watu wa mwanzo kutengeneza msingi wa jamii ya namna yoyote. Kwa hivyo wanawake wanapokuwa hawana nidhamu, matokeo yake ni kwamba tutazalisha kizazi kisichokuwa na nidhamu, na tafsiri yake kizazi ambacho hakina nidhamu ni sawasawa na kizazi cha watu wenye kutembea ili hali watu hao wamekwisha kufa. Ndio maana watu wa busara wana maneno yao, ukitaka kujua ustawi wa jamii ya namna yoyote, tazama nidhamu za wanawake wao. Maana yake jamii yenye kutaka kupata maendeleo siku za usoni ni lazima iwekeze katika elimu na nidhamu kwa upande wa kina mama. Jaribu kuchukua ujumbe huu, mfikishie mtu aliyekuwa karibu yako. Ukishinda kumconvince, basi fanya kwa namna yoyote walau umconfuse, kwa sababu kumchanganya mtu ni hatua muhimu ya kuja kumconvince siku za usoni. Jaribu kuichukua hiyo, huende tukafanya jambo zuri muda si mrefu kutokea leo.